Cheche nyingi sana zimetema baina ya pande mbili, huku kwa msanii Mac Voice ambaye alikuwa Next Level Music, lakini pia msanii Rayvanny Vanny Boy Chui kama Chui kutoka pale Next Level Music as a CEO. Bado issue inazidi kuendelea tu kutokana na mwanetu Mac Voice kuweza kufichua vitu ambavyo tunasema kama havikuwa sahihi kwa upande wake. Kuna vitu vingi sana amevieleza kama issue mzima ya kutolipwa pesa, kwa sababu aliambiwa aingizi pesa, lakini kwenye dashboard zake pale digital platform pesa zinasoma. Aliambiwa tu kwamba usipige chaka tu chaka, lakini mwanetu alienda. Lakini kuna sababu nyingi sana ambazo zilipelekea mpaka mwanetu apige chaka tu chaka. Issue mzima ambayo inazidi kuendelea hapa kwenye mitandao ya kijamii pia pamoja na Vanny Boy kuonekana na hizi tuhuma zimekuja kwa upande wake, waya kuweza kumsimamia dogo kulingana na issue mzima alikuwa anaifanya. It means kwamba alikuwa ingizi pesa yote kwenye mitandao ya kijamii au kwenye digital platform, sali inakuja kwa ukubwa sana. Lakini kwenye hii vita pia mwanetu Lizer kama Lizer kutoka pale Usafini, lakini ni CEO wa moja ya lebo yake ya Gongo Music pale, au ni vipi? Eh? Kuna jambo tu alijaribu kuongea hapa, alisema tu issue mzima tu kwamba watu wanashindwa kuelewa kwamba mwekezaji anamwekeza msanii lakini sio maisha ya familia yake, na issue mzima ambayo inazidi kuendelea kwa Mac Voice ni kutokana tu na kushindwa kupewa pesa ya matumizi kwa mama yake mzazi kwa sababu alikuwa anaumwa, ndio sababu ambayo ikapelekea apige chaka tu chaka. Ina kaje kaje, mimi naitwa Yenn Tz once again.